MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ikiwa ni siku ya Jumanne leo tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital pamoja na taarifa kutoka kurasa za awali za magazeti yetu. Yaliyomo leo kwenye meza ya Morning Mwananchi ni pamoja na Mbowe atua mkutano wa Bavicha usiku akitokea Mwanza, mwili wa Mufuruki kuagwa saa 6 leo, sauti za maridhiano katika sherehe za uhuru jana, pamoja na Umoja wa Ulaya kujadili kuhusu makubaliano ya Uturuki na Libya. Mimi ni Innocent Mashauri, karibu.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Tukianza na kurasa za kwanza za magazeti yaliyotufikia siku ya leo, ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2019, gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, pazia lafunguliwa, viongozi wa upinzani wazungumza jukwaa moja na rais sherehe za uhuru, imeandikwa hivyo. Lakini pia ujumbe wa amani, upendo, demokrasia na mshikamano, maridhiano pia watawala, wafungwa wamesamehewa ni 5533. Lakini pia kuna mazungumzo mengi hapa ambayo yameandikwa katika gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, na unaweza ukakutana nayo katika kurasa za ndani. Lakini pia kuna habari Mufuruki alivyogusa maisha ya watu, aliliwa. Habari pia inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Unaweza ukajipatia nakala yako. Bei ya nyama haishikiki Dar es Salaam ni habari inapatikana pia ukurasa wa 6. Unaweza ukalipata gazeti lako kwa njia ya mtandao kupitia e-paper, ambapo utatembelea www.epaper.mcl.co.tz. Lakini pia unaweza ukaipakua application ya Mwananchi e-paper, ambapo pia utakutana na magazeti yetu. Niko na gazeti Thecitizen pia leo Jumanne. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na kilichotokea siku ya jana, siku ya uhuru, na Mheshimiwa Rais JPM alisema kwamba utalindwa uhuru, lakini pia mshikamano na amani. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini pia kuna habari kuhusiana na bei ya nyama na jiji la Dar es Salaam imeandikwa hivyo, na namna gani Mufuruki alivyogusa maisha ya watu ni namna gani. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3 gazeti Thecitizen. Lakini pia niko na gazeti linaloongoza kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, kocha mpya Simba, Mholanzi Mnigeria wa Penya, imeandikwa hivyo na ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Stars na Heroes ni kufa au kupona, imeandikwa hivyo pia. Mkwasa apewa majembe 4, habari hii inapatikana katika kurasa za gazeti Mwanaspoti. Tarimba kwa Simba, Yanga freshi, ukiwataka nyota VPL kavunje benki tu, maana hakuna namna nyingine. Unaweza ukajipatia nakala ya gazeti lako Mwanaspoti ambalo liko mtaani kwako siku ya leo na ukayafahamu mengi kwa kina zaidi. Kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi ya leo ni pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe jana Jumatatu Disemba 9 usiku amewasili katika mkutano mkuu wa baraza la vijana la chama hicho Bavicha uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Mwanza. Mapema asubuhi jana Mbowe alikuwa Mwanza katika sherehe za maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika yaliyofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya kuwasili, Mbowe alikwenda kupumzika katika moja ya vyumba vilivyopo karibu na ukumbi huo. Ilipofika saa 3:30 usiku aliingia katika ukumbi. Kuanzia saa 1:30 leo asubuhi hadi saa 6 dhuhuri, wananchi watauaga mwili wa bilionea Ali Mufuruki aliyefariki Jumamosi iliyopita nchini Afrika ya Kusini. Taarifa iliyotolewa na kamati ya msiba wa bilionea huyo ambaye mwaka 2012 utajiri wake ulikadiriwa kuwa dola milioni 110 za Marekani, sawa na shilingi bilioni 176 kwa wakati huo, dola moja ikiwa sawa na shilingi 1600. Ingawa mwakilishi wa serikali bado hajajulikana, salamu za buriani zinatarajiwa kuongozwa na Balozi Ali Mpungwe atakayesoma wasifu wa marehemu, huku mwenyekiti wa jumuiya ya wakurugenzi wa kampuni nchini akiiwakilisha sekta binafsi. Dua ya kumwombea marehemu itaongozwa na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum. Shehe huyo pia ataongoza mawaidha, huku mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited Francis Nanai atatoa salamu kwa niaba ya vyombo vya habari.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe katika ujumbe wake kwa taifa wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika ameeleza ulazima wa uwepo wa maridhiano, upendo na mshikamano katika taifa la Tanzania. Ametoa ujumbe huo jana Disemba 9 katika sherehe hizo zilizofanyika kitaifa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mbowe ameshiriki katika maadhimisho hayo huku akiwa na kesi ya uchochezi mahakamani kwa zaidi ya mwaka sasa, sambamba na viongozi wenzake 8, lakini pia kukiwa na zuio la kutofanya mikutano ya hadhara. Lakini pia kumekuwa na malalamiko ya vyama vya upinzani kuhusu kuminywa kwa demokrasia nchini. Hivyo ujumbe wa Mbowe umemwomba Rais Magufuli kujenga maridhiano kati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na wapinzani. Mbali na Mbowe, viongozi wengine wa Chadema waliohudhuria sherehe hizo ni mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kati Lazaro Nyalandu, naibu katibu mkuu wa chama hicho bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, na mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Godbless Lema, mbunge wa Tarime vijijini John Heche pamoja na wengine. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamejadiliana jana juu ya jinsi ya kushughulikia makubaliano yenye utata kati ya Uturuki na Libya ambayo huenda yakaipa nafasi Uturuki kulifikia eneo la kibiashara linalopiganiwa katika bahari ya Mediterranean. Makubaliano hayo eneo la mpaka wa bahari yaliidhinishwa na bunge la Uturuki wiki iliyopita na yameibua mvutano katika mzozo wa miaka mingi wa nchi za Ugiriki na Cyprus pamoja na Misri. Kuhusu haki za uchimbaji wa mafuta na gesi katika eneo la mashariki la bahari ya Mediterranean, Ugiriki tayari imeshamfukuza balozi wa Libya kuhusiana na mgogoro huo. Mkuu pia wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell kabla ya kikao cha jana amesema kinachojadiliwa sio kuhusu vikwazo, bali mawaziri watapitia kile kinachoitwa mkataba wa maelewano kati ya Uturuki na Libya uliotangazwa hivi karibuni. Ugiriki, Cyprus na Misri zimelaani makubaliano haya zikisema yanakwenda kinyume na sheria ya kimataifa. Na hapo ndipo tumekamilisha Morning Mwananchi asubuhi ya leo. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Una nafasi ya kuendelea kubaki kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kusubscribe, lakini pia tukutane kesho asubuhi kwenye Morning Mwananchi. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.